Nabiyyun kamilul awsafi tammat mahasinuhu faqila lahu habibu. Yufarriju dhikruhu al-kurbati anna idha nazalat bisahatina al-kurub. Madaihuhu tazidu al-qalbu shawqan ilayhi, madaihuhu tazidu al-qalbu shawqan ilayhi kaannaha hayyun wa tibu. Ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad, maneno niliyotanguliza kuyasema ni maneno ya mtu mmoja yudaa Muhammad ibn Saidi al-Busiri. Maneno tuliyoanza nayo ni ya Imamu Busiri. Wal-Busiri nisbatun ila baldatihi Abusir, na hili jina Busiri ni nisba ya mji aliyokuwa akiishi Abusir. Ukizingatia ukubwa wa Imam Busiri, yaqulu al-alimu jalil al-Imam Suyuti, Imam Suyuti anamsema Imam Busiri, kana al-Busiri rahimahullah min ajaibi llahi fi an-nazm.
Swala ala rasulillah.
Alikuwa Imam Busiri, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni katika maajabu ya Mwenyezi Mungu katika utunzi. Na ndiyo maneno tumeanza nayo tukasema bimadhil Mustafa tahya alqulub,
Aswaliwe Bwana Mtume. Aswaliwe Bwana Mtume.
Kwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tahya alqulub, nyoyo za watu zinahuika. Na tukisema uhai tunakusudia uhai alhayatu alhaqiqi, la hayatu majazi, ni uhai wa uhakika. Hata Mwakipesile ana uhai, lakini tunatafuta uhai wa uhakika. Unapatikana wapi? Imam Busiri anasema bimadhi al-Mustafa tahya al-qulub wa tughtafaru al-khataya wadhunub.
Sallu ala rasulillah.
Makosa ya watu yanasamehewa na madhambi ya watu yanasamehewa, kwa sababu yeye alifanya kazi hii. Anasema wa arju an aisha bihi saidan.
Allahumma salli ala Muhammad. Hii ndio Nyamagana bwana. Sheikh, Allah kuweke miaka mingi sana wewe.
Alhamdulillah.
Subhanallah.
Alhamdulillah. Somo somo, alhamdulillah.
Nyamagana bwana.
Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad.
Anasema nategemea mimi katika uhai wangu nitaishi kwa kumsifu mtume tu, saida, nikiwa bwana mkubwa. Sharafu yangu itatoka katika kumsifu Mtume Muhammad. Tena anasema wa alqahu wa laysa alayya hubbun, alhubbu bimaana alkhataya, na nitakwenda kukutana naye Mtume Muhammad siku ya Kiyama nikiwa sina madhambi kwa kazi ya kumsifu. Kwa nini anayasema haya? Anaendelea anasema nabiyun kamilul awsafi tammat mahasinuhu, ni mtume ambaye kamilul awsaf, sifa zake zimekamilika, tammat mahasinuhu, mazuri yake yametimia. Faqila lahu habib, alipokwenda Israi Mwenyezi Mungu alimwambia qad ittakhadtuka habiba. Hapa kuna maneno Imam Busiri akayaweka maneno magumu sana, akasema yufarriju dhikruhu lkurbati anna, Utajo wake unaondoa shida za watu.
Mtume Muhammad.
Tena idha nazalat bisahatina alqurubu, maeneo yetu, miji yetu, vijiji vyetu vinapopatwa na shida, madaihuhu tazidu alqalbu shauqan ilayhi, unapomsifu sifa zake zinakuzidisha hamu ya kumpenda Mtume. Kaannaha haliyun wa tibu, ni kama kuvaa nguo nzuri ukaweka perfume. Ndiyo Mtume Muhammad. Kumfuata bila kumsifu ni sawa na kuvaa nguo huna perfume. Kwa nini aseme haya maneno? Yufariju dhikruhu lkurbati anna, utajo unaondoa shida. Yeye mwenyewe anahadithia, anasema faj'atun asabani maradhu asharani nisfi, siku moja nimekaa mimi nyumbani, ghafla napatwa na maradhi ya stroke ya nusu mwili ya upande mmoja, maradhu sharari nisfi. Anasema fadhalaltu fi firashi bila harakatin limuddatin tawila, nilikaa mie nyumbani kwangu muda mrefu, sina pa kwenda kwa sababu ya maradhi, sina cha kufanya kwa sababu ya maradhi. Maradhi yalipomwangaisha, anasema fafakartu fi amali qasidati hadhihi, kilichoniokoa mimi ni pale nilipopata fikra ya kutunga kaswida. Wastashfa'tu biha ila Allah, nikataka shafaa kwa kaswida hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anasema wakarartu inshaiha, nikaiimba sana hii kasida. Watawassaltu wanimtu, nikatawassal kwa Mungu, nikalala, niko usingizini. Faraaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, nikamuona Mtume Muhammad yuaja kwangu. Famasaha ala wajhi biyadihi mubaraka, amefika kwangu akanifuta kwa mkono wake wenye baraka katika uso wangu. Wa alqa alayya burda, kisha Mtume akanitunza kilemba, akanitunza kishada.
Sallu ala rasulillah.
Imam Busiri anasema niliposhtuka kutoka usingizini, wajadtu raghbatan linuhud, nikawa najihisi nataka kusimama, mbona mimi naweza kutembea? Nilipojaribu, anasema faqumtu, nikasimama.
Takbir.
Walam akun a'lamtu bidhalika ahada, sikuwa nimemwambia mtu kwamba ndani natunga kasida ya kumsifu Mtume Muhammad. Anasema falakitu ba'd alfuqarai, nikakutana na maskini mmoja barabarani, ananiambia uridu an tu'tiyani alqasidata allati madahta biha Rasulullah. Imam Busiri, nataka unipe kasida uliyomsifu Mtume Muhammad. Fa inni raaitu albariha wa hiya tunshadu baina yaday Rasulillah, nimetoka nyumbani na mimi nimeona kasida yako inaimbwa mbele ya Mtume Muhammad. Uridu an tu'tiyani qasida, nipe hiyo kasida. Mwenyezi Mungu alikuwa na watu wana macho. Macho yetu sisi ya kutungia sindano, kuweka uzi kwenye sindano, ndio macho yetu. Lakini wenye macho anafika pahala anamwambia mtu kakaa anatunga peke yake ndani, uridu an tu'tiya lilqasida allati madahta biha Rasulullah. Na ndiyo macho ya watu wakubwa yalivyokuwa. Ukimsoma mtu mmoja anaitwa Abul Faraj al-Khumani, na ndio sawa mashehe wapo, ukisema Abul Faraj umetukana, Abul Faraj ndio sawa sawa.
Huyu Abu Faraj al-Khumami anasema kuntu kathiran ma asma'u an Sheikh Abdul Qadir al-Jilani. Anasema katika maisha yangu nilikuwa namsikia sana Sheikh Abdul Qadir, nikipita huku watu wanamtaja Abdul Qadir. Huyu Abu Faraj al-Khumami anasema fa akhadhani shauqu ila liqaihi, siku moja nikapata hamu nikamuone huyu Abdul Qadir ni nani, lakini nitamuona idha madaitu ila hajatin kanat li hunaka, nikishamaliza shughuli zangu ndio nitakwenda nikamuone Abdul Qadir. Watu wanamsifu, ana karama, ana karama, na mimi leo nisione karama. Huyu mtu anasema famaratu bimadrasatihi, nikapita katika shule ya Sheikh Abdul Qadir. Walmuadhinu yuqimu as-sala, wakati huo muadhini anakimu swala, salatu al-asri. Anasema fasallaitu khalfahu, nikawa nimeunga jamaa nyuma ya Sheikh Abdul Qadir. Watadhakartu annani ala ghairi wudu, wakati naswali nikakumbuka nimeswali bila udhu. Hii huwa inatokea, yuko katikati ya swala anasema nikakumbuka nimeswali bila udhu. Falamma sallama Sheikh, alipotoa salamu Sheikh Abdul Qadir, aqbala alayya biainaihi, alinitazama kwa macho yake akaniambia, ai bunayya, mwanangu. Ni ismu tasghiri, lakini inaweza ikaja ismu tasghiri lishafaqa walaysa litahqir. Akamwambia, ay bunayya, law qaddamtani ala hajatika laqudiyat, laiti kwenye mipango yako kulikokwenda iliyofeli ungeanzia hapa, mipango ingefaulu. Macho ya watu haya, na wamefika daraja hii kwa sababu walimheshimu Mtume Muhammad. Anamwambia lau qaddamtani ala hajatika laqudiyat, ungeanzia kwangu ungefanikiwa. Walakinna alghaflata shamilatun laka, lakini mwanangu umezongwa na wasiwasi, bihaithu kad sallaita bighairi wudhu, unakuja mpaka hapo unaswali bila udhu. Mwanangu umezongwa mpaka unaswali bila udhu. Sasa huyu ndiye mtu aliyekutana na al-Imamu al-Busiri, anamwambia uridu an ta'tiyani al-qasidata allati madahta biha Rasulullah, nataka unipe kasida. Imam Busiri anamuuliza wa ayi qasaidi, kasida gani? Mimi nazo nyingi. Yule bwana anamwambia kasida ninayoitaka amin tadhakkuri jirani bidhi salami masajta dama an jara min muqlatin bidami am habbat rihu min tilqai kadhimatin wa awmada albarqu fi dhalmai min idam fama li'aynayka in qulta kufa hamata.
Mtoto wa Maganzo.
Asaliwe Mtume. Nyegera nyegera wako rawaitu sallu ala nabi.
Mtoto wa Maganzo unakuja, mtoto wa Maganzo. Swalie Mtume Muhammad. Mtoto wa Maganzo.
Anasema fama li'aynayka in qulta kufa hamata wa ma liqalbika in qulta istafiq yahmi. Ufundi aliyotumia al-Imam al-Busiri ni mkubwa mno. Ametumia kitu kimoja kinaitwa at-tajlid, huwa an yukhatiba al-insanu shakhsan akhara wa huwa yuridu nafsahu, ni kama vile anasema na mtu mwingine, kumbe anajiambia yeye. At-tajlid huwa ikhlasu al-khitabi lighayrika wa anta turidu bihi nafsak, kaan taqula wa karbatahu Ala karbika ya abatahu. Tajridi hiyo. Walgharad fi tajridi almubalagha liiktimali sifa. Anasema amin tadhakkuri jirani bibi salami masajta dama an jara min muqlatin bidam fama balu aynayka wa dam'ika qad asbaha ghaziran hatta mala ila humrati dami. Kwa nini macho yako yanatoa machozi kwa wingi mpaka yanaonyesha chembe chembe za damu? Bisababi tadhakuri jirani, kwa sababu ya kumkumbuka jirani. Wal jirani huwa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Salieni Mtume.
Al-jiran huwa al-Mustafa wa dhi salami ni naw'un min ash-shajari yanbutu baina Makkah wal Madina. Kisha mwisho al-Imam al-Busiri akasema famali ainaika, macho yako yana nini? In qulta fufa, ukiambia yasilie kwa ajili ya Mtume Muhammad hamata, ndio yanazidi kulia. Na ndio baadhi ya watungi wakasema yana nini macho yangu hayataki kufanyaje? Kunyamaza. Famali ainaika in qulta kufa hamata wa ma liqalbika in qulta stafiq yahdi. Na moyo wako una nini ukiwaambia usipende sana, wenyewe unazidi kupenda.
Takbir.
Imam Busiri alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad, na ndio akasema yufarriju